UtabiriWaNyota yako leo Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta nguvu mpya na hali ya kukabiliana na changamoto bila ya hofu. Katika kazi siku hii ya leo, utaona maendeleo mazuri ukiwa utaweka kipaumbele kwenye kazi zako zilizo muhimu zaidi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anahitaji uhakikisho wa hisia zako leo. Usisite kumwonyesha mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima, weka akiba kwa mipango mikubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula chakula chenye virutubisho ili kuimarisha kinga ya mwili. Rangi ya bahati ni nyekundu ang'avu, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mvuje, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutuliza akili na kupanga mikakati mipya ya maisha. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zako zitakubalika na kutambuliwa. Endelea kuwa na subira. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo ya wazi yataimarisha uhusiano wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya ya uwekezaji inaweza kujitokeza. Zingatia ushauri wa kitaalamu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika zaidi ili kuepuka uchovu wa mwili na akili. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako yatakuwa makini na ubunifu wako utang'aa leo. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kuonyesha ujuzi wako mbele ya watu muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wapya wanaweza kujitokeza. Chagua kwa busara. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato madogo madogo yatakusaidia kulipa baadhi ya gharama. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kukaa muda mrefu bila mazoezi, fanya mazoezi mepesi leo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mwarobaini, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Ndoo na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta utulivu na nafasi ya kujipanga upya. Katika kazi siku hii ya leo, wenzako kazini watakusaidia kutimiza malengo yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jitahidi kuwa karibu na mpenzi wako kwa mawasiliano mazuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, leo kuna uwezekano wa kupata msaada wa kifedha kutoka kwa ndugu au rafiki. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula matunda na mboga mboga nyingi kwa afya bora. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mvinje, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Samaki, Nge na nyota ya Ng'ombe. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi kujiamini zaidi na kutakuwa na mvuto wa kipekee.
Katika kazi siku hii ya leo ni wakati mzuri wa kufanya mazungumzo muhimu ya kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo utapata muda mzuri wa kimapenzi na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo usitumie fedha kwenye vitu visivyo na umuhimu, weka akiba. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya viungo yatakusaidia kudumisha nguvu zako. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi, manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utajihisi kutulia na kufurahia kufanya kazi zako kwa umakini. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku ya kumaliza kazi zilizobaki. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako utamfanya mpenzi wako kukuthamini zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, utafanikiwa kupunguza matumizi yako yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema ili kuepuka uchovu wa kesho. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mdarasini, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku yako itakuwa na usawa mzuri kati ya kazi na maisha binafsi. Katika kazi siku hii ya leo, majadiliano kazini yataenda vizuri, hasa ukiweka hoja zako kwa utulivu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mambo mazuri yanakuja kwenye uhusiano wako. Kuna nafasi ya kupata mshangao mzuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, utaweza kutatua changamoto ndogo za kifedha leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kuoga maji ya uvuguvugu kutakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni bluu ya samawati, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni hina, manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utakuwa na msukumo wa kufanya maamuzi makubwa leo. Katika kazi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kuanzisha miradi mipya au kuomba nafasi ya kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukijali hisia za mpenzi wako utaimarisha uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria mipango ya muda mrefu ya kifedha. Usiweke akiba yako kwenye hatari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kula chakula chenye mafuta mengi leo. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mkaratusi, manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujifunza mambo mapya na kukutana na watu wapya. Katika kazi siku hii ya leo, utafaidika kutokana na ushauri wa mtu mwenye uzoefu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako anaweza kukuandalia jambo la kukufurahisha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, panga bajeti yako vizuri ili kuepuka matatizo yajayo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kunyoosha viungo vya mwili. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni udi wa waridi, manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utajihisi kutulizana na kuzingatia mambo ya msingi maishani. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kukamilisha kazi kwa ukamilifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mazungumzo ya kina na mpenzi wako yatakuleta karibu zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, utaweza kupata fursa ya mapato ya ziada. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha baada ya shughuli nyingi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni jasmine, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utapata msukumo wa kusaidia wengine na kushirikiana kwa furaha. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa zaidi ukiwa kwenye kazi za pamoja. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utavutia mtu mpya au kuimarisha penzi lililopo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi yako yatakuwa chini ya udhibiti mzuri. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji ya kutosha ili kuepuka upungufu wa maji mwilini. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mwarobaini, manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hisia za amani na ubunifu wa hali ya juu. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa zaidi kwenye kazi zinazohitaji ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, penzi lako litaimarika kwa maneno matamu na vitendo vya upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata zawadi au msaada wa kifedha bila kutarajia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kutafakari kutakusaidia kutuliza akili yako. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni waridi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Alhamisi ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.